Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndio, we all know kilichotokea kati ya SHILOLE pamoja na UCHEBE ambaye alikuwa mume wake na SHILOLE, na Shishi aliposti kupitia kwenye Instagram yake few days na kuzungumzia kuhusiana na kuachana yeye pamoja na mume wake huyo UCHEBE. Sasa baada ya siku hizo ambazo zimepita, ni kama wiki sasa tangu tukio hilo lilitokea ama tangu Shishi alivyo verify kupitia kwenye mtandao wake wa Insta, kwenye page yake ya Instagram kuhusiana na kuachana na UCHEBE kupitia sasa huko huko mjini Instagram ambako ndo vitu vingi vimekuwa vikitokea, kama ambavyo tunaona UCHEBE na yeye ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ambayo inamwonyesha yuko na TUNDA. Tunamfahamu TUNDA ambaye alikuwa mpenzi wa WHOZOO, TUNDA Cappuccino kama ambavyo anajiita hivyo. Ameposti UCHEBE kupitia kwenye Instagram yake ama kupitia kwenye page yake, na by the way comments zimekuwa nyingi sana baada ya UCHEBE kuweza kuposti na kile ambacho pia amekiandika. By the way, mimi nitakisoma hapa ama nitakusomea hapa. Ni join ili wa kwanza kuweza kufahamu mengi zaidi kwa kusubscribe. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Eva, and I'm good. Unaweza kunifollow na kunimention kwenye Twitter pamoja na Instagram. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, ni REALBOYEVA Eva. Ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima, unaweza kuweza kunimention au kunifollow then nitakufollow back. Sasa kupitia huko huko kwenye Instagram pages ambazo nafahamu vitu vingi huwa vinatokea ama mambo mengi sana yanaendelea kupitia kwenye page ya UCHEBE moja ama UCHEBE one ambayo inatajwa kwamba ndiyo page yake rasmi aliyekuwa mume wa Shishi Baby ama mume wake na SHILOLE, UCHEBE ameposti kupitia kwenye Instagram page na akiwa kwenye picha amepiga yeye pamoja na TUNDA. Tunamfahamu TUNDA, kama umfahamu basi wacha nikufahamishe ni kwamba aliyewahi kuwa mpenzi wa WHOZOO, niseme hivyo, pengine nitakuwa rahisi zaidi watu kuweza kuelewa kile ambacho nina kizungumzia ama TUNDA ambaye ninamzungumzia. UCHEBE amepiga picha na TUNDA then akaandika mdogo wake UCHEBE, halafu aka mention Cappuccino underscore TUNDA, na kwenye picha anaonekana yeye pamoja na TUNDA, then akamalizia kuweka emoji za moto hivi, kwa maana emoji za fire, then akaweka emoji ya spana hivi ama emoji ya spana, then gari, alafu akamalizia spana tena, alafu akamalizia na emoji ya fire. Official Katotoli anasema kwamba mbona umekonda UCHEBE siku mbili tu, alafu akamalizia na emoji kubwa ya kucheka. Ndivyo ambavyo amecomment. Alafu kuna mwingine ni Castro 148 anasema kwamba mnaambiwa mdogo wake UCHEBE, nyinyi mna comments matangazo haya. Mwingine anasema kwamba na Wanyakyusa tulivyo na nyota, utagombaniwa tatizo nyoka wakuache. Haya. Mwingine anasema kwamba tangu umdunde Shishi umekuwa maarufu. Huyo ni Munisi Sweetney, ndivyo ambavyo amecomment hivyo. Haya, mwingine anasema kwamba mara hii ushaanza kuposti vitu vya ajabu. Haya ni Violet Kipingu. Alafu mwingine anasema kwamba sawa, lakini pia kama una mtoto anayesoma international school au English medium. Haya, mwingine anasema kwamba wewe unajifanya stars vipi na huyo mdada. Mwingine anasema kwamba umempiga mkeo kisa huyo mwenye makovu miguuni kama mamba au mto Ruvu. Da, haya. Mwingine anasema kwamba huyo.
Hana cha undugu, anataka pesa tu. Alafu akaweka emoji kubwa ya kucheka. Ni DJ Roger underscore TZ. Ndivyo ambavyo amecomment. Kwa hiyo watu comments nyingi ama watu wengi sana ambao wamecomment kuhusiana na kile ambacho amekiposti UCHEBE kupitia kwenye Instagram account ya kwake, pichani akiwa na mrembo Tunda. By the way tunamfahamu Tunda ama Tunda ni mtu ambaye ni maarufu sana, na kuonekana na UCHEBE sasa, na kile ambacho UCHEBE amekiandika, though amesema kwamba yuko na mdogo wake, ama caption inasomeka hivyo kwamba mdogo wake na UCHEBE, ila watu wameenda nje ya box na kupigia mstari na kusema kwamba inawezekana ameamua kuhamishia majeshi ama ameamua kuweza kuhamia upande wa pili ambako ndo kwa Tunda sasa, ama ndo mahusiano mapya sasa hivi ni yeye pamoja na Tunda. Na zimepita siku chache tu yeye na SHILOLE walivyogombana ama ilivyotangazwa kwamba hawako tena ama yeye sio mke wa UCHEBE tena, na baadhi ya watu wakashauri na kumshauri Shishi pia kumwambia kwamba wakae wazungumze, sio vizuri na nini kuachana huko kwenye mitandao ama kutangaza kwenye mitandao. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na ushauri wake baada ya kile ambacho kilitokea kati yake yeye pamoja na UCHEBE. Kwa hiyo so far nafikiri it's over ama hakuna tena sasa kinachoendelea, lakini kama kutakuwa na ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na SHILOLE ama Shishi, basi tutafahamu, lakini kwa hivi sasa anazungumziwa UCHEBE baada ya kuweza kupost picha hiyo akiwa na Tunda. Lakini kupitia kwenye page ya Instagram ya SHILOLE mwenyewe ambayo iko verified ya official SHILOLE, pia ameandika hivi: salamu ndugu zangu, nimeona upendo, nimeona heshima na kukubalika kwa kiwango cha pekee katika wakati huu wa changamoto niliyokutana nayo. Naishukuru sana, anasema nashukuru sana kwa upendo wenu, nashukuru sana kwa wote walionijulia hali na kuniombea dua. Kuhusu maendeleo yangu mimi niko sawa, naendelea kupambana. Changamoto ni sehemu ya maisha, haziwezi kunifanya nianguke, lakini yote hayo si kwa nguvu zangu, ni Mungu na upendo wa Watanzania wenzangu mnaonitakia mema. Maisha yataendelea, tuendelee kuijenga jamii yetu, jamii itakayokataa kabisa unyanyasaji wa kijinsia. Ndivyo ambavyo aliposti Shishi ama SHILOLE, na hizi ni kama shukrani pia, niseme hivyo, amerudisha shukrani kwa jamii. Unafahamu alipeleka public, kwa hiyo pia imebidi aseme pia public kwa kushukuru na jinsi ambavyo anaendelea kwa sasa hivi. Pengine watu wangetamani pia kutaka kujua kwamba hali yake ikoje. Amewathibitishia na kuwahakikishia kwamba changamoto ni sehemu ya maisha, kwa hiyo hawezi kuanguka na anaendelea kupambana kama kawaida, ama anaendelea na mishe zake kama kawaida SHILOLE, baada ya yote ambayo yametokea. Na nikipitia kwenye page hiyo hiyo ya Instagram ya Shishi Baby ama SHILOLE, baada ya yeye kuweza kuposti ama kuweza kutoa hizo shukrani, na jaribu kuweza kuangalia baadhi ya watu ambao wali comment ama baadhi ya watu ambao wamecomment kupitia kwenye hiyo posti ambayo aliposti. Kuna mmoja anasema, vipi kuhusu talaka, mnaachana au unamsamehe UCHEBE? Then Shishi amemjibu na kumwambia kwamba utayajua yote soon kuhusiana na talaka ama kuhusiana na maandishi sasa ya kuweza kuachana rasmi. Mwingine anasema kwamba kila siku sawa. Anasema kwa hiyo umerudiana naye UCHEBE mbinguni ama hebu tupe jibu.
Haya ndivyo ambavyo amecomment. Alafu kuna mwingine anasema kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kumwona mwenzie anaumia hivyo. Haya, watu ni wengi ambao pia wamecomment. Unaweza kupitia kwenye page ya Instagram ya official SHILOLE, lakini pia pitia kwenye page ya Instagram ya UCHEBE moja, then utakutana hivyo vitu ambavyo ninavizungumza. Comment yako ni ipi? Una mtazamo gani? Achia comment then mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kila ambacho utakuwa umekiandika.